Halo, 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 kama kawaida, leo ni siku nyingine tena. Mimi naitwa Dr. Ibrahim Chenza, nakukaribisha katika podcast hii ambayo inaitwa Go Big or Go Home. Leo tuko na mgeni ambaye huyu mgeni ni mtata. Ukisikia mtata inamaanisha kweli ni nini? Ni mtata. Najua utamtambua ni nani, lakini kwa ufupi ni kijana ambaye ameamua kuedicate muda wake, nguvu zake na energy katika kufanya biashara yake na kampuni ya BF Suma na amepata matokeo. Kumbuka sikuletei losers, na kuletea watu ambao tayari wameshafanya na matokeo yamewapatia tayari na matokeo yapo. Lengo ni uweze kujifunza, uweze kupata energy, uone inawezekana kwa kupitia stori zao. Kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza. Tuko na mgeni wetu ambaye anaitwa Mr. Shukrani Magoti aka Mshauri Makini.
Naam, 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 naam.
Karibu sana brother.
Asante sana brother.
Habari ya kwako?
Mungu ni mwema, mambo ni mazuri, dunia iko vizuri sana, imetulia tuli, inanisikiliza mimi nasemaje.
Mambo yanasemaje? Dunia imetulia. Brother, hongera sana.
Asante sana brother.
Nafurahi sana kuwa na wewe leo.
Mungu ni mwema.
Ya, leo tuko kwenye episode ya tatu na wewe ni mtu wetu wa tatu ambao tunaendelea kujua tunafanya nini.
Ndiyo. Naam.
Msikilizaji na mtazamaji ambaye anakuangalia anatamani ya kufahamu kwa ufupi, hebu jitambulishe vile ambavyo ukipata nafasi moja ya kujitambulisha ambayo haijirudi tena unaweza ukajitambulisha. Karibu jitambulishe.
Cha kwanza mimi naitwa mtu wa Mungu.
Ndio.
Cha pili naitwa mshauri makini. Naitwa Brasa Shuku Brasa kwenye mitandao yote, andika tu Shuku Brasa au mshauri makini. Hayo ndio majina ambayo nafahamika huko. Lakini mimi ni kiongozi, mtaalamu wa afya ya ubongo, mshauri, Baba Betha, Baba Twesa, Baba Beata au ni familia yangu.
Tayari sana.
Mimi nimezaliwa Musoma, nimewahi kufanya kazi ya kuajiriwa kwa maana ya kuwa muhifadhi wa maliasili na utalii, kufanya kazi TANAPA, lakini pia ni mwinjilisti na nimewahi kuwa kiongozi wa Right Bearers kama kiongozi manager, na Chenza kama host wetu alikuwa ni mwanakwaya wangu.
Okay. Yes. Wow. Ndio. Sasa tusiende huko, huko umeenda mbali sana.
Umenipa nafasi moja, nimeona niitumie vizuri.
Asante, tutaendelea mdogo mdogo.
Asante sana.
Kwa ndugu zanguni jamani, karibuni sana. Leo tuko na Magoti kwa kujitambulisha kwake, nafikiri umeweza kumfahamu yeye ni nani. Nataka nijue kwanza, mimi maswali yangu ni yale yale, maswali niliyomuuliza mtu wa kwanza, mtu wa pili, mimi sina maswali mapya, yale yale, lakini experience ni tofauti, kila mmoja amepitia cha kwake.
Sawa. Naam.
Nataka nijue historia yako, nini hasa kilikuwa chanzo au msukumo uliokufanya uanze biashara ya BF Suma na biashara ya mtandao?
Misukumo ni mingi, ila msukumo mkubwa ni pale ambapo cha kwanza ulikuwa karibu na mimi, cha pili 2018 mimi ndio nilisimamia harusi yako nikiwa kama mastermind na plana nini, harusi ambayo haikuwa na kamati kama kamati siku mbili, na mimi ndio nilikuwa msimamizi wa kila kitu.
Ndio. Ndio, ndio. Ehe. Kamati iliundwa siku mbili kabla ya ndoa.
Kwa hiyo kwa kupitia kile tu kwamba umegharimikia kila kitu, hakuna aliyetoa hata shilingi moja, hicho kilikuwa na nguvu sana kwangu. Lakini cha pili ni kwenye harusi yangu mimi pia ulisimamia vizuri, gari la harusi lilitoka BF Suma la Dr. Kao. Lakini cha tatu ni pale ambapo niliona bonasi yako 2019 mwezi wa kwanza, wakati najiunga ulikuwa unapokea milioni 8 kipindi hicho. Ilikuwa ni hela kubwa sana kwangu, ilikuwa ni hela kubwa sana, kitu ambacho niliona kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakufahamu muda mrefu.
Yeah.
Sasa kwa kuona ile hela, ile fedha, ile pesa nikaona kumbe najichelewesha mwenyewe. Ndio sababu baada ya kuingia mimi sikuingia mguu mmoja wala miguu miwili, mimi niliingia mwili mzima ili kufanya kazi, na haya matokeo ninayopata leo ni kwa sababu ya commitment niliyoiweka siku ya kwanza kwamba sitakata tamaa, nitafanya kazi kwa bidii na nitafanikiwa na nitakuwa na mafanikio makubwa. Hiyo commitment, kwa sababu huku nyuma kuna picha tayari, lakini wewe ni rafiki yangu ambaye tumekuwa tukishauriana muda mrefu, ni rafiki. Kwa hiyo niliamini hujanipeleka sehemu mbaya.
Asante sana. Mara nyingi watu wengi wanapata changamoto hasa wanapofikia mahali wanatakiwa kufanya maamuzi ya kuanza biashara ya mtandao, kwa sababu katika jamii yetu hizi biashara tayari zilishachafuliwa majina huko nyuma. Kwa hiyo wengi wanazichukulia kama ni utapeli, wengi wanazichukulia kama ni kitu ambacho hakina nini, hakina maana. Hebu niambie wewe, ni kitu gani hasa ambacho mbali na kwamba kuna changamoto nyingi, lakini wewe still uliamini na ukaona bado unaweza ukafanya biashara hii ya mtandao?
Okay. Nadhani kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kutofautisha na hasa wanapochagua makampuni.
Kuna sifa nyingi ambazo mtu anatakiwa azijue anapochagua kampuni.
Ndio.
Kampuni yoyote ambaye haihusishi bidhaa, uuzaji, yani haihusishi manunuzi ya bidhaa kwa maana ya mtandao, sio kampuni sahihi.
Ndio.
Inaweza ikawa sahihi kwa sababu mnachangishana, ila mwisho wa siku kunakuwa na mmoja au wajanja wajanja ambao wanaweza wakapeleka kuharibu. Lakini kitu cha pili, kuna vitu ambavyo nilikuuliza kabla, nadhani hivyo ndio vilinifanya nikawa na uhakika. Kitu cha kwanza ambacho nataka mtu anayefuatilia downliner wangu au mtu yoyote aelewe ni land plan ya kampuni, kwamba life span land plan ya kampuni. Mimi kwa jinsi ambavyo tulizungumza, ukaniambia kampuni phase ya kwanza ya uwekezaji ni miaka 100.
Yes.
Sasa miaka 100 wakati nataka kujiunga, nadhani ndio ilikuwa inafikisha miaka 12, nadhani kama sikosei, 12, 9, yes.
No, ilikuwa inafikisha miaka 9. 9.
Sasa kama miaka 9 nikatoa kwa miaka 100, nikaona bado kuna miaka 91, nikachukua umri wangu nikaelewa zaidi.
Yes.
Nadhani hicho kikanipa nguvu. Ndio sababu wakati naanza hicho kikawa kitu cha kwanza kwamba kampuni itakuwepo kwa muda mrefu, ikiwa inajibu swali la makampuni mengi yanayokuja hapa nchini yanapotea isivyoeleweka. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kila nilipokuwa nikija ofisini nilikuwa naikuta management ya BF Suma. Hilo ni jambo la pili lililonipa nguvu kwamba management wahusika wako hapa hapa nchini. Kitu cha tatu ni kukuona wewe ukiwa unafanikiwa, kwa sababu ni mtu anayekufahamu na kuona ukiwa unafanikiwa, naona mafanikio yako. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi nimesoma, watu wengi wamesoma, wanataka wawe madaktari kwa sababu kuna madaktari wanawaona. Sasa mimi, wewe ndio ukawa role model wangu mpaka leo ni role model wangu. Kwa nini? Nakuona hatua zako naziona. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu ambacho mimi kilinifanya nifanye kazi bila kuangalia changamoto. Kitu cha nne ni baada ya kujiunga, mteja wangu wa kwanza alipotumia bidhaa, yani nilipomuuzia nikapata faida. Nilipopata faida, yule aliyekuwa prina wangu kipindi hicho anaitwa Teopista Raundi Mtajwa, akanipigia simu kwamba kuna bonasi yangu ya shilingi 5,000. Ile 5,000 na I swear, yani ningeacha labda biashara, lakini ile 5,000 ndio siri ya kunifanya ile 5,000.
5 ilikuwa sababu. Wow.
Kwa nini? Kwamba niliuza nikapata faida shilingi 98,000.
Yes.
98,000 ilikuwa issue kwangu kwa sababu biashara zote tunauza tunapata faida, lakini lile gawio la shilingi 5,000 alinipigia simu kuniuliza, aisee, tukutumie kwenye simu?
Tunapata faida, yes. 5.
Hapo ameshanipigia simu sana kuniita ofisini kuja kunifundisha, lakini nilikuwa nasumbua kwa sababu nilikuwa naona pengine bado ni janja janja, lakini kwa kuniambia kwamba kuna gawio wakati nimeuza nimepata faida, nikaona kumbe kuna return, kwa sababu wakati niko chuo niliwahi kujiunga na kampuni fulani XYZ huko sikupata gawio.
Okay.
Sasa hii gawio ya shilingi 5,000 ikanifanya nikasema okay, kumbe wanatoa. Ndio sababu ya kuja kukuuliza, kama unakumbuka nikuuliza maswali kwamba hapa nikija kufanyia kazi nitalipia ofisi, ukasema hapana.
Hapana.
Nikakuuliza nikileta wageni natakiwa nilete wageni mwisho wa ngapi, ukasema hapana. Nikakuuliza limitation ya mimi kuuza bidhaa, natakiwa niuze bidhaa ngapi kwa siku, ukasema hapana.
Hapana.
Nikakuuliza kuna kitu chochote ambacho pengine nikiomba hapa kampuni itanisaidia, ukasema vitu vyote, kuna access ya kuvitumia, hii ni ofisi yako. Kwa hiyo nikaona, nikakuuliza swali jingine, hii kampuni iko hapa au iko sehemu zingine? Ukaniambia kwanza Tanzania ipo karibia mikoa mingi, cha pili ipo global, ofisi yoyote nina access, nikifika kuna kadi zile za kujiunga, nikifika nikionyesha ID nina uwezo wa kufanya kazi ofisi yoyote.
Yes. Yes. ID.
Kwa hiyo mimi sina haja ya kuomba permission ya kuhama, kwa hiyo naweza nikaenda ofisi yoyote kufanya kazi. Hizo ni assurance ambazo zilinifanya nikaendelea kufanya kazi. Lakini kitu kingine ambacho kilinifanya nisikate tamaa ni kwamba kila nilichokuwa nikikuuliza ulikuwa unanipa majibu sahihi. Hicho kitu ni kikubwa sana kwangu kipindi mimi naanza, kwa sababu nimekuwa nikiona makampuni mengi tunayajua, but mtu ambaye anakuongoza akikupa majibu ya mashaka yanaweza yakakufanya usiwe vizuri. Kwa hiyo Ulikuwa ukinisaidia ku clear doubts, kitu ambacho kilinifanya nikaona okay, naweza kusonga mbele kwa sababu ufutio upo, hata nikifanya makosa kuna cha kufuta.
Makosa.
Kwa hiyo hicho tu ndio kikanifanya. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimenifanya nikavichukua na mimi nikaviweka kwenye timu yangu. Mimi ni mtu ambaye naamini kwenye ku clear doubts. Mimi ni mtu ambaye siamini kwenye kukata tamaa.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye siamini kwenye rumors. Kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinakuja, nakumbuka nilivyoanza kufanya kazi kwa bidii, niliambiwa unamfanyia kazi Chenza.
Yeah. Okay.
Unaona? Ukifanya kazi Chenza anapata safari.
Anapata safari.
Lakini wakati huo mimi na watu chini, wao wanafanya, mimi napata bonus. Sasa nikawa naona hawa watu wananiambia hivyo, waliokuwa wananiambia ubaya ni kwamba ni watu ambao tulikuwa tunafanya nao biashara, kwa maana ya distributor wenzangu.
Yes.
Kwa hiyo naona wao na wao wanafanya.
Na kuna mtu anapata pia.
Kwa hiyo nikawa naona ni kwamba tayari nimewasha turbo. Kwa hiyo wanataka tu nipunguze, wana dry energy.
Ili wote mbaki pale pale.
Nikasema okay, nikawa nishajua uzuri, mimi nimesomea afya ya ubongo, najua. Nikajua hawa tayari wana ehe.
Shoti zimeanza kuingia.
Kwa hiyo kupitia ile nikafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo naweza kusema sijawahi kukata tamaa.
Hongera sana.
Sijawahi.
Safi safi.
Na sijawahi kushuka daraja. Nilikuwa nikipanda kwa mimi daraja la saba nimefika kwa miezi 5.
5.
Na nilivyoingia daraja la saba niliingia nikiwa qualified leader, kwa sababu uliniambia kuwa normal leader ni kama laana.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema ili
Hebu rudia tena. Hebu waangalie usoni unapoongea.
kuwa normal leader, yani kuwa kiongozi wa kawaida ambaye sio qualified leader ni kama kulaaniwa, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo nilipambana, mimi nilitoka daraja la 5 nikaenda leader na nikiwa qualified leader.
Yes.
Yeah. Kwa sasa kuanzia pale sijawahi kuwa unqualified, na kuanzia pale nimekuwa nikipanda tu, na sasa niko daraja la 10, najenga miguu yangu miwili ili nimalize mfumo wa elimu.
Yes. Show iishe.
Mwaka huu, na Mungu ni mwema, tumeshaongea vizuri na Mungu, tumeelewana kwamba mwaka huu magoti lazima umalize ili uitendee haki biashara hii.
Yeah. Mmekubaliana. Show inaisha. Senior crown. Sasa baada ya hapo najua kila kitu hakikosi changamoto. Kuna kipindi, sababu unajua hii inaenda kumsaidia mtu mpya anayeanza.
Ndio.
Kuna kipindi ushaipigwa na kitu kizito ukahisi kukata tamaa. Kwa sababu wengi nafikiri inatokea kwao, lakini si kila mtu kwamba ni kanuni.
Okay.
Kwako wewe, uzoefu wako, changamoto ambayo ishaikutokea akasema hii kweli changamoto.
Changamoto nadhani nilikuja kukufata. Yaani mimi unajua mimi sioni changamoto kwa sababu wewe upo.
Yes.
Yaani hicho ndicho kime, yaani wakati wa ukuaji wangu, kwa sababu kila dhoruba ndio kwa napitia, mimi nilikuwa nimesha kuweka wewe mbele kwa sababu unajua.
Yes.
Sasa yani wewe ni katapira. Umetengeneza barabara. Mimi na haja gani tena ya kuwa katapira nianze kutengeneza? Mimi natakiwa ninunue tu renji nipite kwenye barabara ambayo umefanyaje, umeshanitengenezea.
Iliyotengenezwa. Yes.
Nadhani watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wanajijibu wenyewe. Yaani anakuwa na swali gumu, anakuwa na wakati mgumu, anapata majibu yeye mwenyewe.
Anapata jibu.
Mimi nadhani hicho nani, nadhani hujawahi kuniona nimekata tamaa.
Yeah. Of course, of course, yeah.
Hujawahi kuona energy yangu imeshuka kwa sababu kila ninapopata challenge nakuja kutafuta, yes, nauliza ili nipate majibu sahihi.
Kuna sehemu ya kwenda kuuliza. Kwa hiyo sasa hapa maana yake conclusion unayonipatia ni kwamba yule anayekata tamaa hana sehemu ya kwenda kutatua majibu yake.
Yes.
Hana sehemu ya kuuliza.
Ya kwenda, yes.
Na maana yake hajakubali kuongozwa.
Yes.
Na maana yake hayuko tayari, anataka atengeneze njia yake, hataki kutumia njia za watu ambao wameshatangulia.
Hicho
Hiyo sasa mara nyingi wanasema mentor is the shortcut of success. Yaani unapokuwa na mentor ni njia ya mkato wa wewe kuweza kufanikiwa, kwa sababu kuna mengi ambayo utayapitia.
ni kweli.
Kwa hiyo ndugu yangu, Magoti anakukumbusha, kama una mentor msikilize mentor wako. As long as umemwamini unapoanza biashara, endelea kumwamini, safari yako itakuwa rahisi sana.
Naam.
Aya, nataka nijue jambo moja. Wakati umeanza maamuzi ya kufanya hii biashara, najua familia pia ilikuwa ina mtazamo wake. Hebu walikuwa wanakuonaje kipindi hicho kwanza, kabla hatujaja sasa, kipindi hicho walikuwa wanakuonaje?
Ukweli ni kwamba kwa maana ya nilipitia ugumu sehemu zote. Naomba niweke maiki vizuri.